Audio Jungle. Audio Jungle.
Kwa banhu bobugale bebe gete starehe ya miso kwa ajili yone natūshoka būndibūndi natūnyamuka na mahoya biya paka mbina namuminīle. Natūnyamuka na mahoya biya paka mbina namuminīle.
Sehemu ya kwanza tutaona hapa sehemu ya teknolojia ya uvuvi.
Mutangajile.
Hapa hili ni banda, naomba mtoke kule kuhesabu walikuwa wanajua mwisho 10 peke yake, na ilikuwa inatofautiana kutokana na jenda na umri, lakini na jinsia. Naona wanawake walihesabu tofauti na wanaume, wasichana walihesabu tofauti na wavulana, vile vile hata marika mbalimbali kulingana na ulika, lakini ni mwisho 10 tu, na ikishafika 10 basi unasema ni uncountable. Kwa mfano hapo wasichana wanasema pale mpale kabiri kusungura kane kabutemi kabubang bagumanga na shinke nache bukwimba kulimagege ikomilyangwa. Hapa wanaume wanahesabu solo bere sato yane nano nantatu mhungati nane kendi 10. Wanawake wanahesabu kamo kabere katatu kane katano katandatu mpungati nane kendi 10. Ukitaka kuhesabu kwa mfano hawa wachungaji jiji komeja matima kakunguse ya misa sema kutienge kumira mayai kana. Unaona, kumbe ilikuwa inatofautiana katika amani na watemi peke yao, lakini ilikuwa ni sehemu ya kuongeza himaya, kwamba mtemi akitaka kuongeza himaya hahitaji kupigana, anaenda kumuomba jirani yake wacheze bao, kila mtu anatoa sehemu ya himaya yake, kwamba akishinda basi atapewa hiyo sehemu.
Kelemejaga nhūwelelo
Kumbe wanakuja wanacheza bao mbele ya kadamnasi, anayeshindwa basi anatoa.
pye
Na hapa basi hii ni nyumba ambayo inatunza zana za watemi, zana mbalimbali ambazo wanazitumia katika mila zetu za Kisukuma, lakini imejengwa kwa mfano wa kigoda.
Ūlekage kūfulīla baana
Unaona, hiki ni kigoda ambacho kina mguu mmoja, na maana yake ni kwamba katika kila utemi kuna mtemi mmoja tu.
bandya kūbalishiwa na banamunda bacha.
Ndio maana ya kwamba inakuwa na mguu mmoja.
Bakalebe kūjola yabalichiwa īmbula ītakījaga ya būlī ikanza bakulīmaga īnūngū nūlū gokadatu bapona.
Kwenda kuona familia ya kawaida ya Msukuma. Katika familia ya kawaida kuna vitu gani, kuna nini na waliishi namna gani maisha ya kila siku. Na imani hii. Lakini pia tutaona hapa familia ya kawaida humu ndani kumehifadhiwa sasa vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika maisha ya kila siku. Na huyu hapa kwa labda ni ngozi ya chatu hii. Usiogope mkuu, mheshimiwa. Hii ni ngozi ya chatu tu. Chatu kwa Wasukuma alikuwa ni mnyama rafiki. Na weza. Na akishamaliza kumeza basi digestion isha take place, atakunya mavi pale na kuondoka. Yale mavi ndio wanayachukua kwa ajili ya kuchanganyia dawa za kuleta utajiri katika familia. Basi tunakaribisha uweze kuona. Basi hii hapa ni mahali ambapo ni mfano wa mlima ambapo wasichana ambao wamefikia umri wa kuolewa walienda kusaga unga, na huko walikutana na wavulana kwa ajili ya ambaye anaweza kasaga unga laini na mwingi, kwamba lazima mizimu wakubali na wamuonyeshe kwamba huyu mgonjwa ana tatizo gani.
Utunga sisogee.
Kumbe nani anakaa kwenye kiti chake anaanza kutoa dua kwa Mwenyezi Mungu Katika kituo chetu tunatunza pia miti ya asili. Tunao waganga wa jadi ambao tuna mahusiano nao, lakini katika nia njema kabisa ya kufanya utafiti wa dawa leo. Kwa mwaka huu, kwa sababu ya ufinyu wa bajeti yetu, mashindano haya yamepangwa kuanzia leo tarehe 22 Juni na kuhitimishwa tarehe 30 Juni 2014. Malengo ya maadhimisho ya Bulabo, licha ya kutoa shukrani kwa Mungu kwa mavuno ya chakula, yameboreshwa na kupanuliwa ili kujumuisha: moja, kuendeleza na kukuza urithi wa utamaduni na kuburudisha watu, kutangaza utalii wa kiutamaduni ndani na nje ya nchi, cultural tourism, kutoa huduma ya utafiti na mafunzo ya utalii kwa wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali ndani na nje ya nchi, kutoa nafasi kwa makampuni kujitangaza, kufadhili au kuchangia uwezeshaji wa maadhimisho haya ili kupanua soko na kuvutia wateja wengi zaidi katika bidhaa au huduma wanazotoa katika jamii, kuiasa jamii juu ya swala linaloikabili kupitia nyimbo na sanaa, kuwawezesha wenyeji wajasiriamali kiuchumi kwa kuwahimiza kuleta na kuuza kazi zao za mikono katika uwanja wa mashindano, kuendeleza na kukuza vipaji vya wasanii na watengeneza bidhaa za mikono, kuhamasisha amani na umoja katika jamii kupitia tunu bora za utamaduni, kuiasa jamii kuthamini tunu za utamaduni wetu katika kukabiliana na changamoto zinazoletwa na utandawazi. Kwa misingi hii, kituo huyaendea mashirika na makampuni kama wadau wengine na wote wenye mapenzi mema na kuwaomba kufadhili au kuchangia chochote ili kufanikisha maadhimisho haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo chetu ni cha makumbusho ya kabila Wasukuma na ni kituo kikubwa kuliko vyote katika kanda ya Ziwa. Kama ulivyokiona, kimekuwa kivutio kikubwa kwa watu wa ndani na nje ya nchi. Kinajulikana sana katika nchi za Denmark, Sweden, Uholanzi na kwingineko. Jitihada za kukiboresha zinaendelea kufanyika. Hata hivyo, jitihada hizo hazijaweza kukifanya kituo hiki kufikia kiwango cha ushindani kwa hali ya sasa. Ni katika miaka ya karibuni wamejitokeza wadau wachache kuunga mkono, hasa katika tamasha la Bulabo. Eneo linalolenga kuboresha mazingira ya utalii halijapata wadau kuunga mkono juhudi hizi. Ni juhudi za kituo pekee kupitia vyanzo vyake duni vya mapato. Mwaka 2010 tulipata bahati ya kuwa na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mgeni rasmi siku ya uzinduzi kama leo. Katika hotuba yake aliahidi kutoa ushirikiano kupitia wizara zinazohusika pamoja na idara ya mambo ya kale katika kukiboresha kituo na kufanikisha maadhimisho haya kila mwaka. Ingawa mpaka sasa hatujapata mchango kutoka kwa wizara wadau wa utalii na utamaduni katika kukabili changamoto za kuboresha majengo na miundombinu ya kituo chetu na katika kumudu gharama za maadhimisho ya tamasha la Bulabo. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe binafsi amekuwa akichangia tamasha hili kwa kutoa ng'ombe kama kitoweo kwa ajili ya chakula kwa wadau wote. Mwaka huu pia amechangia ng'ombe 20. Hii ni uthibitisho wazi kwamba rais wetu anaunga mkono juhudi zote zinazofanywa na kituo hiki katika kutunza, kuhifadhi na kuendeleza utamaduni wa Mtanzania. Tunaomba utufikishie salamu zetu za upendo kwake. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wako leo kwetu ni faraja kubwa na matumaini katika kukabiliana na changamoto za uboreshaji wa miundombinu ya kituo chetu. Aidha, tunakuomba utusaidie uharakishwaji wa kupewa hati ya biashara ya wanyamapori, Trophy Dealers License, itakayotuwezesha kupewa ushirikiano na idara ya wanyamapori katika kukamata na kuhifadhi nyoka na fisi hai wapatikanao katika makazi ya watu na ambao huwa hatari kwa maisha ya binadamu na mali zao, na huwa daima katika hatari ya kuuawa na wananchi. Wanyama hawa pamoja na nyara zingine zilitumika tangu zama za mababu kiutamaduni, ambapo mahasimu washindani wajulikanao kama Bagalo na Bagika hutumia katika kuonesha umahiri wa michezo kwa kucheza nao. Tulishawasilisha maombi haya katika wizara husika tangu Februari 2013, lakini hadi sasa hatujapata majibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tunatoa shukrani za dhati kwanza kwa kampuni ya Serengeti Breweries Limited chini ya mwenyekiti wake jaji mstaafu mzee wetu Marka Bomani Shigula Maila kwa upendo wake mkubwa na kituo chetu na kwa ufadhili endelevu katika kufanikisha tamasha la Bulabo kila mwaka.
Tusipoangalia, tukiupuuza utamaduni, tukaleo na utandawazi, tunaweza tukajikuta sio Watanzania, tukajikuta ni watu ambao hawajui wametoka wapi, ndugu zao ni nani, wanajua tu kuangalia runinga na wataangalia mambo yanatokea Korea, sijui mambo yanatokea Iraq, lakini hawajui hapa kwao nini kinaendelea. Hawa ni watu muhimu sana, na kwa kweli katika umoja wao waliomba kuonana na tume rasmi ambayo inaandaa rasimu ya katiba mpya. Wakaomba umoja na moja zinazofanana fanana zitambuliwe kikatiba. Nafikiri hili jambo litakuja, hasa ukifika wakati wa kuangalia katiba za nchi mbalimbali wanachama wa Muungano. Na mimi ningependa kuhakikishia kwamba hakuna hatari yoyote, hakuna hatari yoyote. Mtanzania yoyote aogope kwamba watemi wakitambuliwa rasmi labda wataleta tabu, wataunda chama cha siasa. Huko hawako. Wao wako katika mila na desturi Tanzania. Wanataka watoto wao walelewe vizuri, wawe na maadili mazuri, waelewe mila zao, waheshimu wazazi wao na wazee, na wafanye mambo yote ambayo yanamfanya binadamu awe tofauti na mnyama. Sasa hawa mnaowaona hapa ni baadhi tu ya watemi. Asante sana.
Twakono.
Maana kama ilivyo
Ubone kubatongela banhu na moyo ng'wela.
hii kwa mila ya Kisukuma ni dalili ya uongozi ukubwa. Aka kadude aka hawavai watu ovyo ovyo, wanavaa watu ambao wanatambulika katika jamii kwamba ni viongozi.
Tunakuzawadia usinga wa nyungu, alama ya uongozi wa kikundi maalum cha watu, upate kuongoza vyema kikundi cha viongozi wa jamii yetu.
Kituo hiki husaidia sana kuutangaza utamaduni wa Wasukuma wenye fursa nyingi sana za uwekezaji katika tasnia nzima ya utalii wa kitamaduni, ama kwa Kiingereza wanaita cultural tourism. Aidha, kwa miaka yote, ndugu mgeni rasmi, tamasha hili la Bulabo hapa Bujora limekuwa likitumika kuhubiri amani, kuhubiri umoja, lakini pia kuhubiri mshikamano mkubwa sana wa Tanzania wote. Na kauli mbiu mbalimbali huwa zinatumika katika kila Bulabo kwenye kila tamasha. Kwa hiyo basi, hii ni sababu tosha sisi kama serikali ya mkoa kukipongeza na kukishukuru sana kituo hiki kwa kazi hii nzuri wanayoifanya ya kulinda na kuhifadhi utamaduni wa Mtanzania. Ombi letu maalum, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekuwa tukilitoa kila wakati, hasa kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii. Tunaomba sana iwe karibu na kituo hiki, hasa karibu na uongozi wa kituo, Hususani katika kutunza na kuhifadhi kumbukumbu zote zile ambazo umeonyeshwa pale katika kituo cha Bujora.
Gharib Bilali Kiheka. Bujora oye! Bujora oye! Asanteni sana. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, umoja na amani na mshikamano, na haya yanaweza tu kupatikana kama tutaendelea kutunza na kuvienzi yale mema na mazuri yaliyoweza kutufikisha hapa, na katika hayo ni pamoja na tamaduni zetu zilizotufikisha hapa leo, ambazo zinatutambulisha kama sisi ni Watanzania, wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi pia kupata cheo mlichonipa. Hii cheo Kiheka sio kidogo hii. Na hizi ishara nyingine mlizonipa zote nazienzi sana, lakini zaidi kunipa fursa ya kuja na kuonana na kujua kwa undani kabisa utamaduni wa Kisukuma ambao nimeonyeshwa tangu nimeanza kufika hapa asubuhi hii ya leo. Kuna mambo mengi, wengine wanatoka nje kuja kujifunza hapa, yale yalotufikisha hapa, yale yanatufanya Watanzania ni tofauti na watu wengine na majirani zetu na watu wengine waliokuwa mbali. Sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa umoja, sisi ni watu wa mshikamano. Ikiwa wengine wanakuja huko, kwa nini sisi wenyewe tusiyaenzi haya tulionayo? Kwa nini sisi wenyewe tusienzi utamaduni uliokuwa bora, uliokuwa unatuwezesha sisi kuishi kwa amani, kuishi kwa kufahamiana, kuishi kwa kutatua matatizo kati yetu kwa njia za amani na salama, bila ya kukamatana mashati, bila ya kupigana mapanga? Kwa nini twende huko wakati mema tunayo, vigezo vizuri tunavyo? Haya ni mambo ambayo lazima tuyatafakari nyakati zote, hasa kwa vijana wetu, watoto ambao kama alivyosema jaji mstaafu Mark Bomani, wanaona kulia mbele ya runinga na redio wakawa wanasahau yale ya jadi. Kitu kama hiki tunachokifanya kila mwaka ni wajibu kwa kila jamii, kila familia kuhakikisha vizazi vyao, watoto wao wanakuja hapa na kuona utamaduni uliowafikisha hapa tulipo hii leo. Wengi hawana fursa kama hizi, wengi hawezi hata kukaa wakatulia kwa amani katika sehemu kama hizi za mkusanyiko. Wengi hawana utamaduni ambao unaowadumisha wao katika kupendana na katika kuenzi yale yaliyokuwa mema. Kwa nini sisi tusijitukuze zaidi kwa kuhakikisha kwanza tunaheshimu hizi tamaduni tulizorithishwa, lakini vile vile kuhakikisha zinadumu katika nyoyo za watoto wetu na vizazi vijavyo, kwa kuhakikisha tunasherehekea kila mwaka, tunayaenzi kabla na pale tunapokuja katika shughuli kama hizi, na kuhakikisha tunakumbushana yaliyokuwa mema na tunahakikisha kuwa yanadumu katika nyoyo zetu milele na milele. Tanzania oye! Kisesa oye! Bujora oye! Machifu wetu oye! MGB Bilal Kiheka oye! Asanteni sana, asanteni sana.